Na mtazamaji wa J19 TV, kipute kimekwisha malizika hapa katika uwanja wa Mtekelezo ambapo Gogo FC alikuwa anakipiga na timu ya Majengo Sokoni na wameweza kutoka sare ya goli 2-2. Hapa nipo na kocha wa timu ya Gogo FC. Anatuambia mchezo wa leo anauzungumziaje, matokeo ya haya ya sare ameyapokeaje?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu naona vijana wangu kidogo kadri ya siku zinavyokwenda wanazidi kuimprove. Matokeo sio mabaya, matokeo ni mazuri.
Mipango yenu ni nini sasa?
Mipango yetu tunaomba watu waje kwa wingi kwa sababu lengo letu ni kuonyesha burudani. Sisi hatuangalii matokeo.
Sawa, maamuzi ya refa kwa siku ya leo mmeyapokeaje?
Mwamuzi yupo sahihi, yupo sahihi 100% kwa sababu kwanza mashindano yana ugumu sana, alafu ukizingatia yupo peke yake. Anajitahidi sana bwana Bamu, anajitahidi sana. Siwezi kumlaumu.
Upande wa pili wanaona kwa kuna makosa yamefanyika.
Unajua wao walikuja na matokeo yao mfukoni, na ukizingatia timu yangu mimi wengi ni watoto wadogo, kwao walikuwa wanajua kwamba watatupiga 8 hadi 10. Na ndio maana wanamlalamikia sana refa.
Umeweza kumuona kwa uzuri kabisa kocha wa Gogo FC ambaye amezungumza kwa uzuri kabisa, lakini sasa hivi tukapate maoni kwa mashabiki, na ninaye hapa hivi shabiki mmoja atajitambulisha anaitwa nani na mchezo wa leo, matokeo ya leo ya sare kwa timu yake ameyapokeaje? Mambo vipi?
Safi safi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa timu, niseme shabiki wa mpira, ila
Timu ambazo zimecheza hapa leo.
kwa timu zilizokuwepo hapa ni mshabiki wa timu ya Gogo.
Matokeo ya sare, ikiwa mchezo uliopita mlipata ushindi na sasa hivi mmepata sare, mmeyapokeaje?
Kwa kweli ni katika hali ya mchezo tumeyapokea, kwa hali ya mchezo tumeyapokea kawaida, ila japokuwa hatukutarajia kuwa na matokeo kama hayo, lakini imetubidi, vijana wamejitahidi, ni jambo la kushukuru, ila tuombe ili mechi ijayo tuweze kupata matokeo mazuri.
Kwa performance walioonyesha leo hii, mnaamini kuwa mtafikia lengo lenu la kubeba ng'ombe?
Vijana wana uwezo, ni jitihada tu watakayotumia, na tunaomba labda wachezeshaji wakisimama vizuri, twende watu waweze kusapoti, waweze kuchezesha vizuri, mambo yaweze kwenda vizuri, na hitaji tunatarajia ubingwa utapatikana.
Mwalimu aongeze sehemu gani ili kikosi kiwe kizuri zaidi?
Yaani ni waongeze tu kwenye swala la vijana kujituma, yani kujiamini, wajiamini, shida ni kujiamini.
Ni shabiki wa Gogo FC kama jinsi ambavyo umemsikia na akitoa maoni yake, mwalimu afanye nini, na huku akiwa na imani kuwa kikosi chao kinaweza kikawafikisha pale ambako wenyewe wanahitaji. Na mpaka sasa hatuna la ziada, ni katika uwanja wa Mtekelezo hapa ikiwa ni Ndondo Cup, na leo hii umepigwa mtanange kati ya Majengo Sokoni na Gogo FC. Tukutane tena hapo kesho. Jina langu ni Teddy Tino.